أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الأول قبل كل شيء بلا ابتداء، والآخر بعد كل شيء بلا انتهاء. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na kutupa afya nzuri ya kuweza kushiriki hapa na kuona mambo ambayo wanajifunza watoto wetu. Lakini jambo la pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia mimi nimesimama hapa, mzee wangu hapa, shekhe wangu, mlezi wangu akiwa amekaa, naona ni aibu, lakini kwa sababu ameniruhusu basi na mimi nitatumia ruhusa yake. Mimi hapa nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza, nitatoa wasia kidogo hapa, lakini jambo la pili nitatoa riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halafu baada ya hapo insha Allahu Taala nitakuwa nimemaliza hutuba yangu au maneno yangu. Lakini cha kwanza kabisa katika usia, sikutaka nizungumze mimi usia ule. Usia ule nitauchukua usia wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu wa alayhi. Anatuambia katika usia wake, anasema usikum bi khamsin, na kuhusieni mambo matano. Hayo mambo matano kama yatakuwa au kwa jinsi yoyote itakavyokuwa, lakini yale mambo matano mnatakiwa myapate. Yale mambo ya matano mnatakiwa myachukue, myafanyie kazi. Lakini hayo mambo matano anasema hata kama mkatumia kusafiri kwenda katika sehemu ya mbali ili kuyapata yale mambo matano, basi mfanye hivyo. Kama ni kusafiri, basi msafiri ili kuweza kuyapata yale mambo matano, kujifunza na kuyafahamu na kuyafanyia kazi yale mambo matano. Jambo la kwanza, Amirul Mu'minin anasema la yarjuwanna minkum ahadun illa rabbahu, usije ukategemea au usije ukatarajia chochote isipokuwa utarajie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafanya lolote isipokuwa ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha. Kama jambo hilo ili ulifahamu linahitajia kusafiri, basi unatakiwa usafiri ukalifahamu ya kwamba usije ukategemea chochote ila umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, Amirul Mu'minina anaendelea kutuambia jambo la pili ni kwamba la yakhafanna ahadun minkum illa dhamba, mtu asije akaogopa kitu chochote Mtu asije akaogopa kitu chochote, ila kwanza aogope dhambi zake, ila kwanza aogope yale makosa anayomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaogope, asije akafanya dhambi, aache kufanya makosa, aache kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Hiyo ni katika usia Amirul Mu'minina anatuambia, ikiwa ni katika jambo la pili. Lakini jambo la tatu anatuambia mtu asije akaona aibu, mtu asije akaona aibu idha suila amma la ya'lam, atakapoulizwa katika jambo ambalo alifahamu, mtu asije akaona aibu kusema la a'lam, sijui. Lakini ni zama zipi hapa leo mtu anaulizwa jambo hajui, basi yeye ndiyo mtaalamu, yeye ndiyo mjuzi, atalitolea ufafanuzi, lakini hatambui, halielewi, hajui. Sema sielewi, qul la a'lam, la a'rif. Jambo ambalo mtu alifahamu aseme jambo hilo silifahamu, silijui. Kwa hiyo mtu asije akaona aibu kusema jambo ambalo halifahamu, ameulizwa akasema sijui. Lakini katika hili kuna bwana mmoja alikwenda akamuuliza alimu mmoja katika mimbar. Alimu anatoa darsa zake, akamuuliza jambo, yule alimu akasema la a'lam, sifahamu, sitambui. Basi yule bwana alimshambulia akamwambia, idha kunta la ta'lam fanzil, ukiwa haufahamu basi shuka katika hiyo mimbar, hilo jukwaa sio la kwako, teremka ufahamu ukiwa haujui. Sasa kwa nini unakaa sehemu ambayo ukiulizwa unasema sijui? Yule alimu akamwambia, man ya'lam, yule anayefahamu kulla shay laisa makanahu huna, yule anayetambua mambo yote sio sehemu yake hii. Hii ni sehemu ya wale wanaosema taratan a'lam wa taratan la a'lam. Ni sehemu ya wale wanaosema mara zingine akakwambia jambo hili nalitambua, jambo hili silifahamu, kwa sababu yule anayetambua yote sio sehemu yake hapa, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alimun bikulli shay. Mwenyezi Mungu ndio anatambua kila kitu. Wanadamu sisi kuna mambo tunayatambua, kuna mambo hatuyajui. Kwa hiyo sisi wanadamu tutasema tunayoyajua nalifahamu, na ambayo hatuyajui nitasema silifahamu. Kwa hiyo huo ni usia wa tatu wa Amirul Mu'minin, ya kwamba mtu asije kuona aibu katika kile kitu ambacho hakifahamu, asione aibu kusema jambo hili silifahamu. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne katika usia wake anasema mtu asije akaona aibu katika kile kitu ambacho hakifahamu, an yataalamahu, yani kitu hakifahamu usije ukaona aibu kukifahamu kitu ambacho hukifahamu. Mimi kitu fulani sifahamu, basi itabidi nijifunze, nikielewe, nikifahamu. Kwa hiyo mtu asije akaona aibu. Lakini jambo la tano na la mwisho anasema wa alaikum bisabr, lakini yote hayo basi ni juu yenu kuwa na subira, ni juu yenu kusubiri katika misukosuko ambayo inamkumba mwanadamu. Mtu akawa na subira katika mambo yake, mtu akawa ana subira katika shughuli zake, mtu akawa ana subira katika yale ambayo anayafanya ni maisha ya kila siku, akawa na subira. Leo kuna riziki, kesho hakuna. Kwa hiyo mtu anakuwa na subira na pale pale akimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo au huo ni usia wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ikiwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na hili, mimi naomba nilete riwaya moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad katika hili, ndugu zangu, hili la kuwafundisha watoto, hili la kuwalea watoto, hili la kuwajenga watoto waifahamu dini yao, wamfahamu Mola wao, muumba wao. Bwana Mtume anatuambia Alimu auladakum thalath khisal, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Yale mambo matatu mkisha wafundisha watoto wenu yatawafaa katika dunia yao, yatakufaeni na nyinyi katika dunia yenu, yatawafaa wao katika akhira yao, na pia yatakufaeni ninyi katika akhira yenu. Yale mambo matatu Bwana Mtume anatuambia, jambo la kwanza, hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu juu ya kumpenda mtume wenu. Watoto wampende mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini wakishampenda mtume wao, jambo la pili Bwana Mtume anasema wa hubbi ali baitihi au wa hubbi ali baiti, na wafundisheni watoto wenu kuwapenda kizazi changu, kuwapenda watu wa nyumbani kwangu. Lakini jambo la mwisho na la tatu unategemea likawa nini? Bwana Mtume anasema jambo la mwisho, wa qiraati alquran, na kuisoma Qur'ani, waifahamu Qur'ani, waielewe Qur'ani. Wakishaielewa hiyo Qur'ani watamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakishaisoma hiyo Qur'ani watatambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka wafanye nini. Wakishaitambua hiyo Qur'ani basi watajua mipaka yao ni ipi. Lakini unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini mtume akaanza kwanza wafundisheni watoto wenu kunipenda mimi, halafu wawapende na watu wa nyumbani kwake, halafu ndiyo ikaja Qur'ani ya mwisho kabisa? Sijui kama hii mtu anaweza akajiuliza halafu akaona ipo sawasawa. Mtume angeanza kwanza waisome Qur'ani, waitambue Qur'ani, halafu wakanitambua na mimi mtume wao, halafu wakaja wakawatambua na wakawapenda watu wa nyumbani kwangu. Lakini kwa nini alifanya vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hivi kwani mtume alikosea? Lakini kuna hikma gani mtume anasema kwanza wampende yeye kama mtume? Hapa ni kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyeifundisha Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyeielekeza Qur'ani. Sasa kwanza watoto wenu waanze kumpenda mtume. Ukishampenda mtume basi utaichukua Qur'ani. Ukishampenda mtume basi utachukua yale mafundisho ya Qur'ani. Nani alisoma akiwa anamchukia mwalimu? Ukiwa unamchukia mwalimu wako, humpendi mwalimu wako, hata kuona uso wake hupendi, ile ilmu ambayo ataitoa basi wewe kwako itakuwa haikufai chochote. Hautochukua ilmu kwake, hautochukua mafundisho kwake. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad, ili kwenda kuifahamu Qur'ani, kwenda kumfahamu Bwana Mtume Muhammad, kwanza unaanzia wapi? Mtambue mtume, mpende mtume. Ukishampenda mtume utachukua kile anachokisema, utachukua mafundisho yake. Halafu ukishayachukua basi na wale watu wa nyumbani kwake ukawapenda, ndio wanakuelekeza. Mtume alisema hivi, mtume anafanya hivi. Basi ukishatambua haya, utaipenda Qur'ani, utaichukua Qur'ani, Qur'ani ya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, mafundisho ya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tukishayafanya haya, na hapa alhamdulillah mnayafanya, watoto wanasoma ili wamtambue au wampende Bwana Mtume Muhammad, wawapende na watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, lakini waifahamu Qur'ani, wamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwisho kabisa mimi nipende kuwashukuru kwanza shekhe wangu hapa na mlezi wangu hapa na wazazi, nipende kuwashukuru kwamba hichi mnachokifanya basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiona, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwekeeni katika mizani ya yale mambo ambayo ni mema, ambayo yatawafaeni fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نبينا